Rapper Drake kutoka nchini Canada pale ameonekana kuendelea na mashambulizi yake ya kimuziki kupitia wimbo wake unaodaiwa kuvuja uitwao I Am in Albany kutoka kwenye albamu yake inayotarajiwa kutoka inayoitwa Iceman. Kwenye mistari ya wimbo huo Drake ameonekana kumjibu rapa mwenzake Kendrick Lamar akigusia uhusiano wake pamoja na J. Cole na kuwarushia vijembe ikiwemo Joe Budden pamoja na LeBron James. Drake anasema kupitia huo wimbo wake kwamba to be the number one you got to lead the way. Yani hapa Drake anaonekana kusema kuwa na namba moja kwenye rap kunahitaji uongozi na consistency ama mwendelezo, lakini pia alisema the owl never sees a cage. Owl ni simu ya lebo yake ya OVO, akimaanisha bado yuko huru na hajanaswa au kushindwa na wapinzani wake. Mashabiki wengi wanaamini mistari hii imemlenga Kendrick Lamar kumshutumu kutumia drama na controversial kupata attention, kudai Kendrick bado yuko nyuma yake kimafanikio, kumkosoa kumuhusu maudhui ya dini na morality kwenye diss zake. Drake pia anaonekana kupunguza uzito wa ushindi wa Kendrick Lamar kwenye bifu yao, akisema baadhi ya mafanikio yalitokana na narrative kuliko uwezo halisia. Lakini pia kwa upande wa Joe Budden, huenda ndio ametajwa kutokana na ukosoaji wake wa mara kwa mara kwa rapa huyo Drake kwenye podcast yake. Lakini pia LeBron James ameonekana kuguswa kutokana na urafiki wake na rapa Kendrick Lamar na jinsi alivyoonekana kusapoti upande mwingine wa beef ambao LeBron James alionekana kukaa upande wa Kendrick Lamar. Lakini ukweli ni unabaki ya kwamba rapa huyo Drake ameonekana kumshambulia zaidi Joe Budden kwenye wimbo wake huo mpya uliovuja unaoitwa I Am in Albany, na miongoni mwa mashairi ambayo yamenukuliwa sasa hivi hapa ni kwa Kiswahili. Drake anasema nilimwona huyu jamaa akichanganyikiwa akiwa na sura ya mshangao na anajua ni yupi kati ya wanawake wake wenye umbo la mviringo ambaye nilimsaidia kupitia kwenye milango ya kifahari. Nilimpa muda bora zaidi maishani mwake, huku jamaa akiwa na maumivu ya tumbo akisikia kuhusu nyakati nzuri kwenye Lovers Lake, kisha nikamrudisha kwao wakati akiwa anatembea usingizini bila nguo katika jimbo jingine. Maoni yamekuwa ni mengi sana kwa jinsi ambavyo Drake amewasilisha hili jambo, kuonekana ni kwamba yuko serious, lakini kwa sasa zimebaki saa na kadhaa kwa rapa huyo Drake kuachia albamu yake ya tisa ya Iceman inayosubiriwa kwa hamu duniani kote. Drake anatarajia kuachia albamu yake hiyo na kesho tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2026. Na hivi karibuni Drizzy alionekana kwenye headline kwa ubunifu wake wa kuipromote albamu hiyo, ambapo alipanga vipande vya mabarafu huko Toronto na kuficha mkoba uliokuwa na tarehe ya kuachiwa kwa albamu hiyo. Licha ya Drake kutoachia tracklist ya albamu hiyo, lakini ngoma kama vile What Did I Miss, Which One featuring Central Cee, Dog House, Somebody Loves Me zinatajwa kuwepo kwenye albamu hiyo mpya ya kwake Drake ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa mkubwa na mashabiki wake.